Maana hiyo tuna somo linalosema kwamba kuvunja madhabahu za familia, madhabahu za familia. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kuna madhabahu ambazo zipo kwenye familia zetu na zina watu wake ambao wanazitumia. Maana hiyo ni madhabahu zinazoleta uharibifu kwetu. Lengo la somo hili ni kuvunja tu madhabahu, mtu wa Mungu, madhabahu hizo za uharibifu ambazo zinakuja kutuharibia sisi maisha yetu. Nikukaribishe sana mtu wa Mungu, karibu sana. Tukisema madhabahu, kawaida huwa ni daraja ambalo linamkutanisha mtu na Mungu wake. Kwa hiyo kwenye familia zetu kuna hawa watu ambao tunasema ni wachawi, wako kwa ajili ya kuloga familia, kwa sababu hakunaga uchawi wa nje ambao unaleta madhara kwa mtu. Uchawi unaanzia ndani. Kwa hiyo hao watu ambao wanatuloga sisi ni watu wanaotujua, lakini hao hao wanaotuloga sisi ni watu ambao wana madhabahu, wanatumia madhabahu zao ili kuweza kutuloga sisi. Maana hiyo hawezi kuloga pasipo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali na wachawi kuna waganga ambao wao lengo lao ni kuweza kutudidimiza sisi, kuturudisha nyuma, ambao tumesimama kwenye kusudi la Mungu. Wanaturudisha nyuma ili twende kuwatumikia wao, ili twende kumwabudu shetani kupitia wao. Haleluya sana mtu wa Mungu. Kama Mungu ametupa neema hii, amini kwamba kuna madhabahu ambazo zimeshiriki kukamata vitu vyako, lakini kuna madhabahu ambazo zimeshiriki kuweza kukurudisha wewe nyuma, mtu wa Mungu, ili usipige hatua. Ziko hizo madhabahu za uharibifu, kwa sababu madhabahu yoyote kawaida huwa ina kuhani wake. Kwa hata madhabahu hizi za familia zina makuhani ambao ni wachawi. Hao wachawi lengo lao ni kuja kuturudisha nyuma sisi. Lengo lao ni kuja kutuchelewesha sisi kwenye hatima zetu. Hiyo lengo lao kuu, mtu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ametupa kibali cha kuweza kupiga hatua. Ukisoma maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 7 alafu nenda mstari ule wa 5. Neno la Mungu linasemaje kwenye huu mstari wa 5? Ni Torati 7 mstari wa 5, anasema, lakini watendeni hivi, zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga. Hawa walikuwa ni wana wa Israeli. Wakati ule walikuwa bado hawajafika kwenye nchi ya ahadi, lakini walikuwa wanakutana na pingamizi, adui walikuwa wanasimama mbele yao kuwazuia. Hawa adui walikuwa wanawapinga wasiweze kupita wana wa Israeli ili kufika kwenye nchi ile ya ahadi. Ni sawa na mimi na wewe leo kusema kwamba kuna mahali ambapo Mungu anatupeleka, ila kuna watu wanasimama kutuzuia mimi na wewe ili tusiweze kufikia hatima zetu. Ndiyo maana ili andiko Bwana alipoambia kwamba nendeni mkazivunje madhabahu zao, kwa sababu ndiyo nguvu zao ambazo zilikuwa zinawapa ushindi wa kuweza kuangusha wana wa Israeli ili kuwazuia wasiweze kufika kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo walikuwa wanasimama mbele yao, wanakuwa na nguvu ya madhabahu ambayo inawapa ushindi kuwazuia wana wa Israeli wasiweze kufika kwenye nchi ya ahadi. Leo mimi na wewe mtu wa Mungu, kuna mahali ambapo Mungu ameahidi kabisa kwamba tuweze kufika. Kuna baraka zetu ambazo Mungu ameziachilia kati yetu, lakini kuna madhabahu za familia ambazo zinatuzuia mimi na wewe ili tusiweze kuvuka, tusiweze kuzifikia hizo baraka. Soma kitabu kile cha Waefeso mlango ule wa 1 mstari ule wa 3. Neno la Mungu linasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Maanake ni Mungu aliye hai, tumpe utukufu yeye. Anasema aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni.
Maana hiyo wewe mtu wa Mungu umebarikiwa, ila baraka zako zipo rohoni. Jukumu lako ni wewe kwenda rohoni, kwenda kuzichota hizo baraka ili uweze kuziona katika ulimwengu wa mwili. Ila kuna hizi madhabahu za familia zinazuia hizo baraka wewe mtu wa Mungu usiweze kukutana nazo. Maana kuna misingi ambayo imewekwa mtu wa Mungu na hizo madhabahu za familia, lengo kukuzuia wewe tu usiweze kukutana na hizo baraka. Mungu amekubarikia ndoa, lakini kuna misingi ambayo imeinuliwa kutoka kwenye hizo madhabahu za familia. Hiyo misingi inakuja kusimama mbele yako. Ndio maana ukisoma Zaburi mlango wa 11 mstari wa 3 anasema, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ambayo Mungu ameisimamisha kwako wewe utembee kwenye hiyo misingi, endapo ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Maana hiyo misingi inakuja kuharibiwa na misingi ambayo inatoka kwenye madhabahu za familia. Nimesema kwamba mchawi anayekuloga mtu wa Mungu sio kwamba anatoka mbali, ni mchawi ambaye anaijua asili yako, anaijua huruka yako, ni mchawi ambaye anakujua wewe. Kwa sababu hiyo anakujua wewe, tayari anapata nguvu, kwa sababu kuna madhabahu ambayo anaitumia ili kuweza kukuharibia wewe maisha yako, mtu wa Mungu. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bali hatakuwa na haki yoyote. Kama Mungu ameandika kwamba wewe uoe au uolewe, tayari kuna madhabahu inainuka kuja kuleta misingi ya uharibifu. Umeona mtu wa Mungu? Ndio maana unaweza ukawa unachumbiwa, baada ya muda fulani wachumba huwaoni. Kwa nini? Kwa sababu kuna madhabahu ambayo inaleta uharibifu, mtu wa Mungu, inakuja kukuharibia. Bali na huko kuna watu walipoteza nguo za ndani. Maana hiyo tayari kuna madhabahu ambayo imekamata tumbo la uzazi. Kuna madhabahu ambayo imeshikilia matumbo yao ya uzazi. Kwa hiyo madhabahu ina uwezo wa kuamrisha kwamba huyu mtu asizae au huyu mtu asiolewe, kwa sababu ina kitu chako ambacho imefunga, imekamata. Kwa hiyo kile kitu kikichukuliwa, mtu wa Mungu, kinapelekwa kwenye madhabahu za familia, madhabahu za uharibifu. Haleluya sana mtu wa Mungu. Na kuna watu wamepoteza viatu vyao tayari, vile viatu vipo kule kwenye madhabahu za familia. Vile viatu ni ishara ya kwamba hatua zao zimekamatwa, zimeshikiliwa, hizo hatua zimeshikiliwa kule kule kwenye hizo madhabahu za familia. Mchawi anayekuloga hatoki mbali, ni mchawi wa ndani ya familia. Haleluya sana mtu wa Mungu. Kwa hiyo madhabahu hizi tunazozizungumzia mtu wa Mungu ni madhabahu za kichawi, madhabahu za kiganga, madhabahu za kishirikina. Ndizo ambazo zinazokufuatilia wewe mtu wa Mungu. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kupata nguvu ya mamlaka kwenda kuangusha madhabahu hizo. Mungu ameandika kwamba wewe ni tajiri, lakini ajabu kuna madhabahu ya familia inainuka, inakwambia wewe unaenda wapi? Sisi kwetu ni maskini. Unafurukuta unaenda wapi? Tayari unaangushwa. Mungu ameandika ndoa kwako mtu wa Mungu, kwamba wewe amekubariki ndoa, lakini tayari kuna madhabahu inainuka. Umeona? Inaleta agano la zinaa. Kwa sababu haya maagano ya zinaa yanatokea kule kule kwenye madhabahu. Kwa hiyo kuna miungu ya familia ambayo inainuka kukuzuia wewe mtu wa Mungu usiweze kuolewa, usiweze kuoa. Kwa hiyo utajikuta unaota ndoto kupitia ulimwengu wa ndoto, unaona unafanya mapenzi na watu usiowajua. Ni kwa sababu ile miungu imekushikilia wewe uweze kuolewa. Maanake katika ulimwengu wa roho unakuwa umeolewa. Kwa hiyo kuna roho ambazo zinakuwa zimekuoa wewe mtu wa Mungu. Ni ngumu sana kuweza kuolewa katika ulimwengu wa mwili. Maana hiyo lazima uvunje madhabahu, lakini ni lazima uvunje mikataba hiyo ya zinaa ambayo inakuchelewesha wewe mtu wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa umeolewa au umeoa katika ulimwengu wa roho. Lazima uvunje hivyo vitu mtu wa Mungu. Na kuna wakati unaota ndoto unakula chakula, unakula nyama, unakula na watu waliokufa, Unakula na watu ambao unajua kabisa kwamba fulani ni mchawi, lakini unashiriki naye chakula. Tayari upo kwenye madhabahu, maana nafsi yako imekamatwa, inashirikishwa maagano ya chakula kwenye hizo madhabahu. Lazima uvunje madhabahu, alafu uvunje agano la vyakula, then uweze kuita nafsi yako iweze kurudi. Mtu wa Mungu, nafsi yako ambayo inatumikishwa huko, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili somo litaweza kukuvusha eneo kubwa sana, mtu wa Mungu, kwa sababu sasa hivi tupo kwenye utangulizi ili kuweza kukupa hints ambazo unatakiwa ujue kwamba kuna vitu ambavyo ni vya kwako vimekamatwa na madhabahu za familia, madhabahu za kichawi, madhabahu za kiganga, madhabahu za kishirikina zimekamata vitu vyako. Kwa hiyo mtu wa Mungu, lazima utoke usingizini ili uweze kupigania vitu vyako na ili uweze kukomboa vitu vyako ambavyo vimekamatwa na hizo madhabahu. Usiposimama mtu wa Mungu, utabaki hivyo hivyo, lakini inakuhitaji uweze kusimama ili uweze kukomboa vitu vyako, mtu wa Mungu. Maombi yetu yanafanyika usiku saa 9 kamili, usiku wa manane. Kwa hiyo nikuombe sana mtu wa Mungu, karibu sana ili uweze kushiriki haya maombi. Na kama unajua kabisa kwamba tatizo lako wewe linaanzia kule nyumbani ulikozaliwa, huu ndio wakati wako wa wewe kuweza kukomboa vitu vyako, lakini ni wakati wa kuweza kuvunja hizo madhabahu zinazokutumikisha, mtu wa Mungu. Karibu sana, karibu sana ili uweze kuvunja hizo madhabahu. Nikuombe kitu kimoja mtu wa Mungu, maana itakuwa ni sadaka yako tosha. Karibu usisahau kusubscribe channel yetu ya Lango Foundation TV, lakini usisahau kukomenti, kushare na kulike. Karibu sana, usiache mtu wa Mungu. Karibu sana, maombi yanaendelea usiku saa 9. Kwa hiyo nikuombe uweze kushiriki hayo maombi yetu, maombi ya wewe kufanya ili uweze kuvunja hizo madhabahu, lakini ni maombi ambayo ya kukomboa vitu vyako na nafsi yako, mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana, shalom sana. Mungu awe pamoja nawe na amani ya Bwana itawale juu yako. Nakukaribisha sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana mtu wa Mungu. Shalom sana.